Kuna jambo moja ambalo limetuleta hapa, ni kuzindua hili bango lililoko mbele yenu. Hili bango maana yake ni nini? Tunajua kwamba Watanzania tuna lugha na lugha yetu ni Kiswahili, na Kiswahili chenyewe kinaelezeka ni moja, ndio lugha inayoongoza kwa kuzungumzwa zaidi barani Afrika, lakini ni kati ya lugha 10 duniani. Lakini bahati mbaya sana kwamba tunapoingia kwenye miradi ambayo najua kabisa kwamba inatumikia Watanzania, tunatumia lugha ya Kiingereza. Hatusemi kwamba lugha ya Kiingereza ni miongoni mwa lugha rasmi za Tanzania, lakini lugha yetu ambayo tunatakiwa kujivunia ni lugha ya Kiswahili. Hii ndio lugha mama, ndio lugha ambayo inatuunganisha Watanzania. Amani tulionayo ni tunaunganishwa pamoja na mambo mengine, tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Lakini uelewa mkubwa, karibu asilimia kubwa, mimi sina mashaka pengine kusema zaidi ya asilimia 90 ya kila Mtanzania anajua Kiswahili. Sasa kwa nini shughuli zetu tusiziendeshe kwa Kiswahili? Watanzania wakajua miradi ambayo inatekelezwa. Na kwa hiyo katika utaratibu huo wa kukienzi na kukikuza Kiswahili, tukataka wananchi waelewe kazi inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wakati huu na wakati ujao. Mabango haya yanawekwa hapa, baadhi ya wananchi wanaweza wakaelewa, lakini wananchi wengine kwa sababu lugha yao mama ni Kiswahili wanaweza wasielewe kwa ufasaha. Nilikuwa nawaambia watu hapa, tukiangalia hili bango hapa limeandikwa United Republic of Tanzania, Ministry of Work, Tanzania National Roads Agency na kadhalika na kadhalika. Lakini hii lugha si ya kwetu, na watu wanaopaswa kufaidika na maelezo haya hapa ni Watanzania ambao wengi wao ndio wanaojua Kiswahili. Wataki kujua serikali hii inafanya nini. Niombe kwamba kuanzia sasa hivi, na niwashukuru sana wenzetu wa tanroads, miradi yote inayotekelezwa hapa mkoani Shinyanga, kama mnaweka bango moja la Kiswahili mimi sina shida, na kama wakandarasi ni Watanzania basi bango hilo liandikwe kwa Kiswahili, lakini kama sheria inataka bado kuandika kwa Kiingereza basi wekeni mabango mawili. Na mimi leo nimekuja kuzindua hili ili Watanzania wajue kwamba kuna ujenzi wa barabara ya lami kuna ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 73 inayotumia shilingi bilioni 101.2 na itakayorahisisha na kufungua shughuli za maendeleo kwa wananchi wa Kahama na hasa wale wa kule Msalala.
Hii ni barabara kubwa ambayo inaunganisha mkoa wa Geita na mkoa wa Shinyanga, ambao maeneo haya ni maarufu kwa uchimbaji wa madini lakini na vilimo ya mazao mbalimbali. Kukamilika kwa hii barabara kutachochea uchumi kwa serikali, lakini pia kwa mkoa wa Shinyanga, lakini manispaa ya Kahama.